Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiangalia bidayatul khalqi, ule mwanzo wa uumbaji, zamani kulikuwa kuna nini? Zamani hakukuwa na chochote. Kana Allah, alikuwepo Mungu peke yake, hakukuwa na milima tunayoiona sasa. Ahlul Yaman, watu kutoka Yemen walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina kana Allah, Mungu zamani alikuwa wapi? Hakukuwa na chochote, hakukuwa na arshi na chochote. Asema kana fil faragha, alikuwa katika kujitenga kwake, katika faragha yake. Thumma khalaqa al-arsha, kisha baada ya hapo akaumba arshi. Thumma khalaqa al-kalam, kisha baada ya hapo akaumba kalamu. Na katika hadithi nyingine sana Abdullah bin Jabir anasema awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-kalam, cha mwanzo Mungu alichokiumba duniani ni kalamu. Fakala lahu uktub, akaiamrisha iandike. Fakataba maqadiru kulli shay'in, ikaandika makadirio ya kila kitu. Min awwali sa'atin ila qiyami saa, toka siku ulimwengu umeumbwa ulijiri mpaka siku ya kuondoka ulimwengu. Kisha akaumba ardhi wa aqwataha, akaumba na miti yake, waljibala autada, akatengeneza na milima. Kisha baada ya hapo rafa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun, akazielekea mbingu na mbingu hazikuwa chochote, ilikuwa ni moshi tu. Faqala laha, akazieleza itiya tawan au karhan qalata ataina ta'iin, akaziita mnataka hamtaki njoeni, na zenyewe zikasema tunakuja kwa utiifu. Akaziumba. Akaumba Jumamosi hiki, Jumapili hiki, Jumatatu hiki, Jumanne akaumba makruhati, mitihani mitihani tu, talaka, madeni, magonjwa, hasira. Lakini akaumba nuru siku ya Alhamis. Wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, akamuumba mzee Adam siku ya Ijumaa. Sasa hapa kwa mzee Adam sizungumzie historia yake, tushaieleza nyumani. Kuna kitu tu nitaka kukitanabahisha. Ana malaika wake katika malaika wengi, malaika Israfil, Jibrail, Mikail, katika malaika wale wakubwa. Siku hizo amekaa nao akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nimweke kiumbe atakayetawalia ardhi. Malaika wakahoji wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, utaka umuombe atakayekuja kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, akamwaga damu. Upinzani ulikuwepo wa malaika, lakini kwa nini walihisi hivi? Hadithi ya Mtume yasema kanat aljin kabla linsani bialfa yama, walikuwepo majini kabla ya mwanadamu miaka 2000 kabla. Fasafaku dima, wakaanza kumwaga damu au wakaanzisha vita. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawapelekea kikosi cha kimalaika. Fataraduhum min jazailil bihar. Hafidh Ibn Kathir amenukuu baadhi ya hadithi katika kitabu cha Qasasul Anbiya, ameeleza habari hizi. Wakafukiziwa baharini. Kwa hiyo majini walikuwa wakiishi hapa, na ukisema jin ni kiumbe ambaye haonekani, jan, sawa. Na ikaelezwa kibaru jini, yule mkubwa wao ana kiti chake, anakaa kule baharini. Majini wanakoo 600, pahala pengine wasema wanakoo 2000, wana makabila. Na majini wana sifa za wanadamu, yaani majini wana sifa mbili, wana sifa za kimalaika na wana sifa za kibinadamu pia. So malaika hawaonekani na majini hawaonekani, lakini sifa za kibinadamu za majini, wanakula, wanaoana, wanafanya matamanio, wanazaa, wanatawala. Kwa hiyo sifa hizi wanazo. Kwa hiyo ile kuishi hapa ardhini kuondolewa hawajapenda.
Kwa hiyo wametuwekea kama chuki fulani hivi, kufukuzwa wao tukae sisi. Sasa kuna uadui baina ya sisi na wao. Hata wewe niambie tu ile kibinadamu, kuna kazi unaifanya, wewe ni dereva, upigwe chini aje mwingine, ndio utampenda? Huwezi kumpenda, hana kosa, na pengine ukamfanyia ushinde, kwambia utaona kama utakaa hapo. Wangapi bwana, imamu kapigwa chini na watu, anayekuwa imamu mwingine vita. Basi na majini wana hiyo hasadi na sisi. Hasa kuna jini anaitwa Azazil, yeye alienda mpaka mbinguni na malaika akamfanyia ushinde mzee wetu Adam, hakutaka kumsujudia. Historia ndefu. Kwa hiyo jini wema wapo wanaomcha Allah, hawamgusi binadamu, lakini hawa majini wengine umkanyage, umteme mate, ummwage maji, hakuache, lazima aje kukuingilia akusumbue. Na ni kweli majini wanapanda vichwani mwa watu. Jini ana uwezo wa kukuingia mwilini. Jini anaweza kukaa katika khaishumi, mionzi ya pua. Tunaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, idha staiqadha ahadukum, mmoja wenu akiamka na apenge mara tatu katika pua lake, fa inna shaitana yabitu minhu au yabitu fi khaishumihi, shetani anakaa humu katika mionzi. Kwa hiyo na shetani hasa pia anatokamana na majini, asilia yake ni ujini. Sasa nataka nikwambie machache tu ambayo ni muhimu sana. So nasema vipindi vitatu tu, bisra, vipindi vitatu tu. Hussein, njoo nikwambie kiutu uzima. Wewe utanielewa, naongea kiutu uzima. Fatishli liumma Shuraim kalansiwa wal imama mukhtalif. Kwa hiyo kupitia kitendo hicho hao majini wakituingia katika miili kuna vitu vinatukuta. Nikupe dalili 10 tu mbaya. Ukiwa nazo hizi basi una mnyama. Ukiwa nazo hizi lazima upate dawa, na zipo dawa walillahi alhamdu, ukizitumia mambo mazuri. Jambo la mwanzo, kujisikia tafrani, kutafranika, hasira, lakini pia kuyumba kwa mambo, lakini pia kulia, lakini pia kuumwa maradhi afu hayasikii dawa. Yaani ukiona unaenda hospitalini unaumwa we, lakini hupati dawa, hii ni alama una jini, na jini akikuingia mwilini anakutilia uchawi. Majini wengi wachawi, majini wengi wachawi. Dalili ya pili, kuota ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Ukiota ndoto za tendo la ndoa utakuwa umesubiwa na jini anaitwa Ashiku. Yaani nakuhakikishieni na nyinyi nisaidieni, mtu yoyote ambaye anaota tendo za tendo la ndoa, huyu ameoa au ameolewa na jini mahaba. Mwenye jini huyu, miongoni mwa mitihani inayomkuta mahusiano yake hayawezi kusimama. Atakuwa anagombana sana katika ndoa yake, itakuwa haina utulivu hata kidogo, au atakuwa haoi wala kuolewa. Lakini pia shughuli zake zitayumba sana. Jini mahaba ni jini mwenye fitna, na mara nyingi hapandi, lakini anafanya mambo mtu kana kwamba ni akili yake. Kwa hiyo ukiwa na jini mahaba, automatical mambo ya hasadi yatakuwa yamekuingia, yatakuwa yamekupata. Ni kumwomba Allah tu akuhifadhi. Lakini majini mahaba ni shughuli kweli kweli. Majini mahaba yanamsababisha mtu shughuli zake kuharibika, usingizi usiokuwa na maana, vitu kama hivyo. Dalili nyingine mbaya, kuota ndoto za vitisho vitisho. Kwa hiyo hizi dalili ni nyingi, kusikia vitu vinatembea tumboni, tumbo linakuwa, lakini pamoja na kukosa uzazi. Hayo machache yatosheleze, hayo machache yatosheleze. Kuna dawa hizi mbili, kuna dawa moja inaitwa Mukhallatun. Hii dawa ya Mukhallatun ni vidonge hivi vimechanganywa vitu vingi. Hivi vidonge unamumunya tu, unakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Hivi vidonge hivi Vinasaidia sana kuondosha yale majini wanaokupayusha payusha na kukutiatia nuksi, vinaitwa mukhallatu. Jitahidi uvipate hivi vidonge insha Allah, lakini upate na dawa nyingine, upate dawa nyingine inaitwa Bakalhadi. Hii imechanganya na asali na dawa nyingi. Kwa hiyo hii hapa hii utainywa vile vile, uipate hii. Lakini dawa nyingine inaitwa Ad-Dukhan ya steaming, hii unachanganya kwa maji ya moto unajifukiza, itakusaidia sana pia hii, si haba. Usikose Ad-Dukhan na Bakalhaj. Mafuta makali yaliyosomewa, watoto kushtuka, vitoto vyenye degedege, wape hizi dawa hizi. Hii inaitwa Saktatu Dimaghia. Hizi dawa nne hizi inshallah, hata kama hujapata kisomo itakusaidia. Maana kuna wale watu ambao hawafanyiwi ruqya wao, msimamo wao, hatuwakatazi watumie basi hizi dawa. Au kama utaka kufanyiwa na kisomo itapendeza, fanyiwa na kisomo afutumie hizi dawa. Asiokuwa na uzazi kwa idhini ya Allah atapata, zinasaidia. Hakuna komenti nyingi sana, maneno mawili matatu tu yatosheleze hayo. Wallahu almustaanu. Mawasiliano hayo na mengine yanawekwa kule, lakini na wewe chukua na hayo insha Allah. Nafikiri umeshayafahamu hayo. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.